Ma'rufi wanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema, wanakatazana maovu. Mapenzi ya hali ya juu ya ndugu yako kwambia muogope Mungu, hili Mungu halipendi, ukakasirika. Siku nyingi unanifatafata, unanitafuta, watu wote kuona ila mimi tu, niache. Na kuachaje na wewe ndugu yangu, na kuachaje? Unafurahi ndugu yako, unaamka unakuja na sali subuhi, mlango wa pili hapa hukumgongea, swala swala swala. Mapenzi gani hayo? Na wala usitegemei kama utamwambia mtu mema ukamkataza maovu kuwa atafurahi. Nafsi haikumbwa hivyo. Na akikutukana unasema alhamdulillah, nimemwambia kijana huo sio mwenendo, akaniambia mzee wewe huko, nyie ndio anga, nyie ndio wachawi. Alhamdulillah baba, lakini nakwambia ni kweli. Wayutiuna wayuqimuna swala yutuna zaka, wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Nyumba ngapi watu hawasali? Sisi tunakuja kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuondoka duniani, anasema usikum biswala, usikum biswala, usikum biswala wama malakat aymanukum, ninakuhusieni swala, ninakuhusieni swala. Tunakubalije misikiti inakuwa na jaa mwezi wa Ramadhani tu? Sasa sio mwezi wa Ramadhani, hawa Waislamu wako wapi? Kama hawako nyumbani kwangu mimi na nyumbani kwako, wako wapi? Ad-din huwa al-muamala, dini ni yale tunayatenda. Sasa wewe huwezi kuwa huonekani msikitini, kisha ukiulizwa unasema hawa wanaosali hawa ndio wanafiki, hawa wanaosali ndio wanga, wanaosali ndio wachawi. Mimi mtanikuta katika pepo tu. Kweli mimi sisali, lakini mimi sina matatizo. Ah, wewe huna matatizo wakati usali. Jenga misikiti 100, jenga misikiti 10,000, kama hausali utakwenda motoni tu. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Lazima watu wasimamishe swala, lazima, sio ombi, lazima. Hakuna atakayebaki, tunapita ndugu zangu. Lakini kupita si tatizo, kupita si tatizo. Unapitaje? Hapa tulipo sote tunajua tutakufa, lakini kufa si tatizo, unakufaje? Lakini wallahi nakuambieni ndugu zangu, ukajitahidi kumtii Allah, ukaacha kuwa na Uislamu wa ajabu ajabu, ukaacha kuwa na Uislamu wa nzi kwenye juisi ya Radema, kwenye kinyesi ya Radema, Allah anakuokoa. Kuna watu wana Uislamu wa aina hiyo, kwenye juisi kadema, uelewe anapenda nini. Jitu zima lina mke linazini, jitu zima la biashara lake jizi ya nini? Sasa wako watu wa aina hiyo, Allah anawatoa nafsi bila huruma. Unamkuta mtu kanya kakojoa, sura imejikunja, inatisha. Na hapo Mwenyezi Mungu ndio huonyesha kama yeye ni Mungu mwenye huruma na Mungu mkali.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.